Chukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni pepe kwa jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wako nyuma tusonge tu karibu ili tusikie neno la Mungu. Tusonge tu karibu wale ambao wako nyuma, kwa sababu tumefika katika kipindi kingine ambacho tunataka kusikia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Piga Bwana makofi mazuri kwa hiyo utifu. Shangilia Yesu, shangilia na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi, kwa kuniwezesha tena ili nisimame mbele yenu kuwahubiri neno la Mungu. Na bila kuponda muda, ninataka tusimame kwa miguu tuweze kusoma kitabu cha Hesabu 17:4 hadi 8. Kitabu cha Hesabu 17:4 hadi 8. Miandiko inasema, nawe utaziweka katika hema ya kukutania mbele ya huo ushahidi, hapo nikutanapo pamoja nanyi. 5. Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manunguniko ya wana wa Israeli wanungunikiayo juu yenu. Na 6 inasema, basi Musa akamwambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wao wote wakampa fimbo, fimbo moja kwa kila mkuu, kama nyumba za baba zao zilizokuwa fimbo 12, na fimbo ya Haruni ilikuwa kati ya fimbo zao. Na 7 inasema, kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Na 8 inasema, ilikuwa siku ya pili yake Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa michipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabichi. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri kwa neno lake. Shangilia Yesu, shangilia na vigelegele. Chukua nafasi yako. Kwa ajili uweze kuelewa haya maandiko, ninataka nianze. Wakati Mungu alikuwa anataka kutumia Abrahamu, alikuwa anataka kuanza safari na Abrahamu, akamwambia kwamba atoke. Na Abrahamu alipotoka, ilifika viwango ambavyo Mungu ameanza kuzungumza na Abrahamu. Anaambia Abrahamu ya kwamba uzao wako utakuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na uzao wako itafika mahali ambapo wao watajikuta katika nchi ya ugeni. Amen. Wao watajikuta katika nchi ya ugeni. Jambo la pili ambayo Mungu aliweza kuambia Abrahamu ya kwamba watawatumikia wale wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na ya tatu ya kwamba hao wana Israeli, uzao wa Abrahamu, watateswa. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa wageni, watawatumikia wana wa Israeli na tena watateswa. Amen. Na Mungu alipokuwa akizungumza akamalizia ya kwamba baada watatoka na mali mengi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ulipofika ndipo Mungu alianza kutayarisha. Kumaanisha Mungu mwenyewe alikuwa amepanga ya kwamba hao wana Israeli kuna maisha ambayo watapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kilio, kuna machozi, kuna watu ambao watainuka kinyume na maisha yao. Watawatumikia, watateswa. Bwana Yesu asifiwe. Hawatateswa milele, lakini kuna muda fulani, kuna muda ambayo watateswa. Na hiyo muda itakapofika ndipo Mungu ataanza kufanya kazi yake. Amen. Kumaanisha katika maisha yetu tusione yale ambayo tunapitia ya kwamba imefika mwisho. Kuna wakati ambapo utakapofika Mungu ataanza kufanya kazi yake. Ndipo Mungu akamwambia Abrahamu ya kwamba hao watu watateswa kwa muda wa miaka 400. Bwana Yesu asifiwe.
Na hii muda itakapofika ndipo Mungu alianza kufanya kazi. Ndiposa unaposoma katika kitabu cha Kutoka 2 unaona Mungu kwa sababu alikuwa na kusudi. Alikuwa amenena ya kwamba hao watu inatakiwa watoke wakati muda itakapofika. Ndiposa alikuwa kusudi na maisha ya Musa. Wakati watoto wadogo walikuwa na uawa, Mungu alikuwa na kusudi akaanza kulinda Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akasababisha Musa asikufe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ako na kusudi juu ya maisha yako, hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo Mungu ako na kusudi katika huduma yako, haitaanguka. Hata kama una sita sita, lakini Mungu atakuwezesha hadi ufike mwisho. Kama Mungu ako na kusudi katika ndoa yako, haiwezi kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapitia changamoto, lakini Mungu atakusupport. Mungu atakuwezesha hadi utakapofika katika ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana Musa aliweza kutupwa, lakini yeye hakukufa. Kuna wale walikatwa, kuna wale walichinjwa wakakufa. Lakini Mungu alikuwa na kusudi ya kwamba huyu Musa atakuwa chombo. Amen. Huyu Musa atakuwa chombo kwa ajili ya kutoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwa ajili sisi tufunguliwe kuna chombo. Mungu anatumia chombo. Mungu anatumia chombo ili tuweze kubarikiwa. Mungu anatumia chombo ili tuweze kuinuliwa. Mungu anatumia chombo ili tuweze kufika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu alikuwa anajaribu kutengeneza Musa. Mungu akasababisha Musa aishi katika Misri ili aweze kusoma sheria. Amen. Ili aweze kusoma tabia ya Misri. Hawezi kutoka kwenda vitani ijapo haujatrainiwa. Inatakiwa utrainiwe, uambie kila ambacho utaenda kukutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa uanze ukuwe na experience kwanza ili unapoenda vitani utoke mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu alisababisha Musa abaki Misri na asome uchawi wa Misri, asome sheria yote ya Misri, asome tabia yote ya Misri, ili Mungu atakapomchukua aende asiogope, ajue kila ambacho anaenda kukutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana Musa wakati Mungu alikuwa anamtuma, alikuwa anajua Farao vizuri, akajidharau akasema ya kwamba mimi ni nani niende kuongea na Farao? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alilelewa mahali pale, akajua na tabia ya watu wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hiyo wakati ilipokwisha, wakati wa Mungu ulipofika, Mungu akakutana na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema ya kwamba watu wangu wameteseka kwa muda inaotosha. Kwa hivyo imefika wakati ambapo inatakiwa watoke katika vifungo. Imefika wakati ambapo inatakiwa watoke katika magonjwa. Imefika wakati ambapo inatakiwa watoke katika madeni. Inatakiwa watoke katika machungu, watoke katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliowakalia wanawaacha kwa sababu wakati umefika. Amen. Pendo, wakati wako wa kuinuliwa inapofika, hata wadui wako waseme, hata wadui wako wakuzulie kiasi gani, hata wachawi na waganga wainupe na mipango migani, hawawezi kukutawala kwa sababu Mungu, wakati wa Mungu umefika juu ya maisha yako. Kwa sababu Mungu ameanza kutenda kazi yake juu ya maisha yako. Wakati wa Bwana unapofika, hakuna yote anayeweza kuzulia. Pigia Bwana makofi mazuri. Ndiposa Mungu akatumia Musa akasema ya kwamba ninakutuma, enda utoe hao wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa alipotoka hakuenda bure. Mungu akamconnect na ndugu yake ambaye ni Aruni. Amen. Ili aweze kumsaidia kwa sababu Musa alikuwa na udhaifu. Walipotoka wakaanza safari, na safari yao haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bahari ikawa na jangwa ikawa, ikafika viwango ambapo wanakosa maji, wanakosa na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mateso na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa watu wana Israeli wakaanza kulilia Musa. Amen. Ninakuleta kwa kile kitabu ambacho tuliweza kusoma ili uweze kuelewa. Ili wana wa Israeli wakaanza kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambia Musa ya kwamba kwa nini ulitutoa Misri? Heri ungetuacha ili tuwatumikie kuliko sisi tukufe mahali hapa. Walikuwa na maisha kunung'unika, wananung'unika. Mungu anajibu leo Kesho wanapojikuta katika hali nyingine, bado wanazidi kunungunika. Walikuwa na sahau makuu ambaye Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunapofika mahali hapa katika kitabu cha Hesabu 17 kuanzia 4, tunafika wakati walinungunika sana. Kuna wale ambao Mungu aliweza kuwameza, Mungu aliweza kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na bado hawakuacha kunungunika. Ndipo Mungu akamwambia Musa ya kwamba kwa ajili hao watu waache kuwanungunikia, kwa sababu Musa walipitia maisha ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Musa walipitia maisha ngumu. Watu walikuwa nalia kwa sababu yao. Shida yote ambayo ilikuwa inatokea ilikuwa inaangukia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema ya kwamba kwa ajili hii aliishe, inataka sasa ukachague watu 12 katika nyumba ya baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ina represent nyumba ya Yakobo, watoto wa Yakobo 12. Amen. Na kwa kila moja chukua fimbo. Amen. Na hii fimbo upeleke katika hema ambaye watu wanakutana na Mungu. Na kwa hii fimbo uchukue na ya Walawi. Na yule ambaye nitachagua fimbo lake, Bwana Yesu asifiwe, ndiye ile fimbo itachipuka. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye nitakayechagua fimbo lake, ndiye fimbo lake litachipuka. Pendo ujue ya kwamba kama Mungu atakuchagua, hauwezi kung'ang'ana. Mungu akikuchagua utachipuka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akichagua ndoa yako utachipuka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akichagua huduma yako itachipuka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akikuchagua ili ufanye kazi yake, kazi yako lazima ichipuke. Amen. Lazima ichipuke. Ninapotazama fimbo ilikuwa 12, lakini Mungu jinsi alivyochagua fimbo moja, baada ya hapo, baada ya siku mbili, walipoenda kuchunguza fimbo wakapata fimbo moja ambaye ilikuwa ya Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ilikuwa ya Arun, na Arun ni Mlawi. Unaposoma Kutoka 2 utaona. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alikuwa Mlawi, ambaye Mungu alisema ya kwamba miongoni mwao na fimbo ya Mlawi ikae. Bwana Yesu asifiwe. Na ile fimbo haikuwa ya Arun, ile fimbo ilikuwa ya Musa. Ile fimbo ilikuwa moja moja tu, ambaye wakati Mungu alikutana na Musa alimwambia kwamba ninabadilisha hii fimbo. Na ile fimbo ndiyo ilikuwa ile fimbo ambaye Musa aliweza kupasua nao bahari. Ndio ile fimbo ambaye waliweza kuweka ikameza nyoka. Ndio ile fimbo ambaye waliweka kwa bahari ikawa damu. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipofika mahali hapa, ndio ile fimbo ambaye iliweza kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hii fimbo iliweza kuchipuka? Ndiyo swali tunaweza kujiuliza. Ninapotazama tunaona uhusiano ambaye Musa alikuwa na Mungu, uhusiano wao. Baada ya Musa kukutana na Mungu, maisha yake iliweza kubadilika. Na Musa akaanza kuwa mtiifu. Kazi yake ilikuwa kusikia Mungu anasema nini na niambie wana Israeli nini. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Musa ilikuwa tena kuenda kutafuta Mungu na kuleta jibu kwa wana Israeli. Kazi yake tena haikuwa uchawi, kazi yake haikuwa masengenyo, kazi yake haikuwa kufanya dhambi tena na maovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa jinsi alivyokutana na Mungu akabaki mtiifu. Ndipo Mungu alikuwa anataka kuwaonyesha ya kwamba yule anayebaki na Mungu ye anachipuka. Penda kama utabaki na Mungu wako atakuchipuza. Hata kama watu walikukata, hata kama ulibaki peke yako, hata kama walinena ya kwamba utaweza, utachipuka kwa jina la Yesu Kristo. Utachipuka kwa jina la Yesu Kristo. Huduma yako itachipuka kwa jina la Yesu. Ndoa yako itachipuka kwa jina la Yesu. Maisha yako itachipuka kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Fimbo inaweza kuwa huduma, fimbo inaweza kuwa ndoa, fimbo inaweza kuwa kazi, fimbo inaweza kuwa maisha yetu, fimbo inaweza kuwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapotazama kwa ajili uchipuke, jambo la kwanza inatakiwa ukatwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuchipuka ijapo haujakatwa. Wakati Mungu alikutana na Musa, Mungu aliweza kukata ile fimbo kwa njia gani? Ya kwamba abadilishe, aondoe uovu na ile fimbo iweze kukua utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ile fimbo haikuwa tena ya Musa, lakini fimbo imekuwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kama umekubali kazi yako ambayo unang'ang'ana kila wakati, Mungu aikate, isikuwe yako, ikuwe ya Mungu. Mungu aanze kuicontrol kila wakati, ndipo itaweza kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuchipuka ijapo haujakatwa. Ukikubali ukatwe siku ya leo, utaanza kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali Mungu akate biashara yako ambayo ulikuwa unang'ang'ana na mawazo yako, ndipo itaanza kuchipuka. Ukikubali Mungu akate matendo yako ya kitambo, utaanza kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hatuchipuki katika maisha yetu kwa sababu hatujakatwa. Amen. Hatujakatwa. Hawezi kukatwa ijapo haujakubali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakutana na Musa, Mungu anamwambia kwamba we ni mtenda dhambi na mahali uko ni mahali patakatifu. Kwa hivyo ondoa uovu ili nianze kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na fimbo watu wa Misri walikuwa na fimbo, walikuwa watu wa uchawi, watu wa uganga, watu wenye hekima, watu ambaye hawategemei Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Musa alipotoka Misri akatoka na fimbo. Amen. Na Mungu alipotazama ile fimbo akasema kwamba hii fimbo sio ya Mungu. Hii fimbo imebeba uchawi. Hii fimbo imebeba uganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka nikibadilishe. Ninataka nikibadilishe ili nianze kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Pendo, jue hata wewe unaweza kuwa unajihukumu ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, lakini Mungu anapoingia ndani mwako anaweza kukubadilisha na wewe kuwe chombo chake kwa ajili ya kuokoa watu ambayo wamekwama katika ufungwa. Na pokea neema hiyo, hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aingie ndani mwako, aondoe roho yote iliyokuwa inakuzulia, roho yote ya Misri, roho yote ya uchawi wote wa Misri, uganga wote wa Misri, na aanze akubadilishe, aachilie misingi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwa nini fimbo ya Mlawi Haruni ilichipuka? Mungu alikuwa pamoja na Musa na Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa watiifu, hawakunungunika. Kwa sababu wale wote, ile kabila yote, wao kazi yao ilikuwa ni kunungunika. Wanapotazama maisha ambayo wanapitia wananungunika. Lakini kwa sababu Musa aliitwa, hata kama alikuwa anapitia changamoto kiasi gani, Musa hakuweza kunungunika. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ya kwamba mpendwa, wakati umeitwa, jambo la kwanza, vita itainuka. Bwana Yesu asifiwe. Vita itainuka, watu watakukataa, changamoto itainuka, majaribu yatainuka, hata katika ndoa yako. Wale ambao wako karibu na wewe wanaweza kukukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nini? Wakati umeitwa, Mungu amekupresent. Amen. Mungu amekuonyesha na hata kuzimu imekutambua. Maroho zote imekutambua. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa imeweza kukutambua kwa sababu Mungu amekuita akakuonyesha viwango vya rohoni. Kwa hivyo usiogope vita ambayo unapitia, lakini zidi kusikia Mungu aliyekuita siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuchipuka, ili fimbo yako iweze kuchipuka, ili ndoa yako iweze kuchipuka, ili huduma yako iweze kuchipuka. Usisikie watu, usitazame ile hali ambayo unapitia, usitazame changamoto. Hata kama unabaki jangwa, hata kama unabaki njaa, hata kama watu wanakuacha, lakini usikate tamaa. Amen. Musa hakuacha Mungu. Musa hakunungunika. Bwana Yesu asifiwe. Musa hakusema sababu yoyote kwa ajili ya ile hali, kwa sababu na yeye pia alikuwa na wana wa Israeli, na wakati wana wa Israeli walikuwa wanapitia ile hali, kumaanisha na yeye pia alikuwa anapitia ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana Israeli walikuwa wanakosa maji, na Musa pia alikuwa anakosa maji. Wakati walikuwa wanapitia jangwa, na Musa pia alikuwa anapitia jangwa. Wakati walikuwa wamefika mwisho njaa, Musa pia alikuwa anapitia njaa. Lakini watu wengine walikuwa wananungunika. Lakini Musa alishika agano ambaye alifanya na Mungu ya kwamba mimi ni mchaguliwa, mimi ni mchaguliwa. Vita yote inainuka haitanirudisha nyuma. Vita yote inainuka haitanirudisha nyuma. Ninashika agano na Mungu. Ninashika agano na Mungu. Kila ambacho alinena juu ya maisha yangu ninashika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinena ya kwamba Kanaani utafika, lakini changamoto inaweza inuka ikuzulie usifike. Changamoto inaweza kuinuka ifanye ukuwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Usahau ya kwamba Mungu huwa atendi. Amen.
Lakini kubali ukuwe mti ambaye ako katikati, ako karibu na maji, karibu na mto, ambaye hata kama umekatwa utazidi kuchipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Utazidi kuchipuka tena. Ukuwe mti ambaye iko karibu na maji, hata kama umekatwa unachipuka. Kwa nini unachipuka? Kwa sababu uko karibu na maji. Na maji ambaye ninakuhubiri siku ya leo ni Yesu Kristo. Kwa sababu yeye ni maji wa uzima. Yeye aingie ndani mwako siku ya leo, uanze kuchipuka. Kila ambacho kilichokauka kwa maisha yako ichipuke kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo aingie ndani mwako. Yesu Kristo aingie ndani mwako, akaachilie maji ya uzima, aachilie maji ya uzima katikati ya magonjwa, uponyaji uonekane. Laana yote iliyoko inatawala ukatawale Yesu. Yesu akatawale, akatawale, akatawale. Yesu aingie ndani mwako, aingie ndani mwako, kwa sababu yeye ni maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotazama kitabu cha Yohana Mtakatifu 4, tunakuta mwanamke mmoja aliyekutana na maji ya uzima asiweze kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa anaweza kuchipuka tena kwa sababu hakujua ya kwamba ako na maji ya uzima. Amen. Hakuweza kuchipuka, hakuweza kupata amani, lakini alikuwa na chemchemi ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na chemchemi ya maji. Kilichomzulia ni kwa sababu ya desturi, maisha yao, ya kwamba sisi tunafanyanga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunafanyanga hivi. Akakutana na Yesu Kristo katika kisima, asiweze kujua ya kwamba huyu ndiye maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akamwambia kwamba ungejua, Bwana Yesu asifiwe, ungeyanywa haya maji. Ukikunywa haya maji hautahisi kiu tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukikunywa haya maji hautahisi kiu tena. Lakini ule mwanamke kwa sababu hakuweza kutambua wakati wake. Amen. Wengi tunakosa kupokea ile neema ya kuinuka, ile neema ya kusonga mbele, kwa sababu hatutambui wakati wetu, hatuko kiroho. Lakini Mungu ako kiroho. Kitabu cha Yohana 4:24 inasema ya kwamba Mungu ni roho. Kwa hivyo sisi tunayoabudu inatakiwa tumwabudu katika roho. Amen. Inatakiwa tumwabudu katika roho ili tuweze kutambua, ili tuweze kuona. Kuna watu walitembea na Yesu Kristo wasitambue ya kwamba huyu ni Yesu Kristo na ameshafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Wanatembea tena wanapiga story mpaka huyu Yesu Kristo anawaongelesha, anawaambia ya kwamba wao juu ya habari ambayo imetokea ya kwamba yule ambaye alitundika msalabani amefufuka tena. Lakini yule ambaye wanamwambia story ndiye huyu ambaye wanatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha walikosa macho ya kiroho, macho ya kutambua. Umekosa kutambua wakati wako, hauwezi kujua ya kwamba unapitia majaribu ama ni wakati wa Mungu, ama ni wakati wa Mungu haujafika. Kama vile Mungu alivyoambia Abrahamu ya kwamba watateseka muda wa miaka 400, itakapotimia ndipo nitawatoa. Wengi wanatamani kutoka haraka wakati wa Bwana haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tamani sana wakati wa Bwana ufike. Wakati wa Bwana ukifika, yeye atakuwa mbele yako na atakuwa nyuma yako. Yeye atakuwa kama nguzo nyuma yako na mbele yako. Wadui wanapoinuka hawataweza kukuangamiza kwa sababu Bwana atasimama mbele yako. Wadui wanapoinuka na mipango zao hawatakupata kwa sababu Bwana atasimama mbele yako. Amen. Kwa sababu umetoka kwa wakati. Umetoka kwa wakati. Umesubiri wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Umesubiri wakati wako, ndipo tutaweza kuchipuka. Amen. Kuchipuka katika maisha yetu. Wengi hatujachipuka katika huduma yetu kwa sababu tumefanya haraka. Amen. Wengi hatujachipuka katika ndoa zetu kwa sababu changamoto iliyoinuka ikasababisha tumekata tamaa. Tukadharau watu wa dhamana ambao wanaweza kutusaidia katika maisha yetu kwa sababu ya ile hali. Amen. Lakini kama unaweza kutambua, kama unaweza kutambua, kama unaweza kutambua, tamani sana utambue wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Tambua wakati wako ili Mungu akuwezeshe. Ninataka tusome kitabu cha Isaya 27:6. Kitabu cha Isaya 27:6.
Utuweke tusome. Isaya 27:6 inasema, siku zijazo Yakobo atatia mizizi, Israeli atatoa maua na kuchipuka, nao watajaza uso wa ulimwengu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Siku zinakuja na ile wakati mpendwa imeshatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ile wakati imetimia, wakati ambapo tunapata mizizi tena. Amen. Tunapata mizizi ya kufika katika chemchemi ya maji. Ijapo hauna mizizi, hauwezi kufika katika chemchemi ya maji. Chemchemi ya maji ni Yesu Kristo, na mizizi ni connection ambaye itaweza kufika ili uweze kupokea maji ili uanze kuchipuka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana inasema siku zinakuja ambaye Yakobo atatiwa mizizi. Amen. Leo Bwana anatutia mizizi mahali ambapo hatukuwa na mizizi, ijapo ni huduma yetu, ijapo ni biashara zetu, Bwana anatutia mizizi, tunaanza kuchipuka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anatutia mizizi, tunaanza kuchipuka kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya kuchipuka, inatakiwa uanze kumea maua. Bwana Yesu asifiwe, na utoe matunda ili watu waweze kutambua ya kwamba umechipuka. Amen. Ili watu watambue ya kwamba umechipuka, uliokoka. Inatakiwa watu waone ya kwamba umechipuka katika wokovu wako kwa sababu ya matunda ambayo tunatazama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya matunda ambayo unazalisha. Yule anayekuwa na mizizi anafika katika chemchemi ya maji, na chemchemi ya maji ni Yesu Kristo. Tunapompokea tunaanza kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke mmoja ambaye alikatwa na roho ya mauti, alifika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameshakosa mumewe, na ikafika viwango ambavyo na mwanaye alikuwa mmoja tu akafa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanamke akakuwa na shangao kuu, akakuwa na wasiwasi na ile hali ambayo alikuwa anapitia, kwa sababu roho ya mauti imeshuka kwa maisha yake, imeshuka kwa boma yake. Roho ya mauti imeanza kumtawala. Amekosa mumewe na hata mtoto wake pia ameshakosa. Watu wakaanza kumsupport kwa ajili ya kumzika. Mpendo, juu ya kwamba unaweza fika viwango vingine, maisha ambayo unapitia, watu wanakusupport kupitia ile machungu, lakini hawawezi kukusaidia ili utoke katika ile machungu. Watu walikuwa wanasaidia ule mwanamke kwa ajili ya kubeba jeneza waende wakamzike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakujua ya kwamba jemedari wa vita anakuja, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni chemchemi ya maji. Alipoonekana kwa yule mwanamke, akaguza jeneza na ule mwana akafufuka. Na huyu Yesu Kristo ndiye ninakuhubiria siku ya leo, aonekane katika maisha yako. Jemedari wa vita, yeye aguze jeneza yote iliyokufa juu ya maisha yako, katika ndoa yako, katika biashara yako. Yesu Kristo aguze jeneza yote ambaye watu walishika, waliokuwa na kusupport kwa machungu yako, waliokuwa wanakusupport kwa kuanguka kwako. Yesu Kristo anaingia ndani mwako, anaingia ndani mwako, anaachilia jibu, anaachilia jibu, anaondoa machungu, anaondoa machungu, anaondoa machungu, anakupa amani kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Alipoonekana kwa ule mwanamke, ule mwanamke akawa na furaha kwa sababu alikuwa ameshakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Amebaki peke yake. Amen. Roho ya mauti imemtawala. Kuna watu wamekatwa, mpendwa. Roho imetawala maisha yao. Hauwezi kufanikiwa tena katika biashara yako. Hauwezi kufaulu tena. Watoto wako wamebaki viwango moja. Yule ambaye amekatwa ako hivi, hawezi kuchipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inatakiwa uanze kutoa majani, uanze kutoa miche. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu Kristo anaonekana, wale ambao walinena juu ya maisha yako ya kwamba haiwezekani, inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Wale walinena ya kwamba utakufa, hautakufa kwa jina la Yesu Kristo. Walionena ya kwamba utarudi nyuma, hautarudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo ni mweza yote. Yesu Kristo ni mweza yote. Yesu Kristo ni mweza yote. Leo atawale maisha yako. Leo atawale maisha yako. Atawale huduma yako. Atawale ndoa yako. Atawale familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza nena juu ya familia yetu, lakini Yesu Kristo hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Watu walichukua hatua, wakabeba jeneza, Kwa sababu hawakuwa na jibu ingine, walifika mwisho. Kwa mawazo yao walikuwa wamefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mawazo ya wanadamu, lakini Yesu Kristo hakuwa ameshafika. Alipofika akaleta utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha na hata wewe pia ambaye umejipata mahali hapa, ambaye ulikuwa umefika mwisho, umetafuta shauri kwa watu, umejaribu njia nyingine imekosekana, umekuwa na stress sana kupitia hiyo hali, ujue ya kwamba Yesu Kristo hakuwa amefika, lakini leo kupitia ibada hii anafika katika hiyo hali, anafika katika hiyo hali, analeta jibu kwa jina la Yesu Kristo. Anaweza chelewa ili watu wakudharau. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza chelewa ili watu wanene. Anaweza chelewa ili watu wakupe jina. Anaweza chelewa ili watu wakutangaze, watu wachukue hatua, wakuweke viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuchelewa kwake si ya ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja utukufu wake unaanza kuonekana. Alipochelewa kwa Lazaro, haikuwa ya kwamba ataenda, atakosa kuenda, lakini ilikuwa ya kwamba haribu vichwa, haribu mawazo ya watu wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wamesema kwamba Lazaro amekufa na siku nne ananuka. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha hata sisi tukubali tunuke kwanza. Amen. Tukubali tuzarauliwe kwanza. Tukubali tutusiwe kwanza. Amen. Tukubali tupakwe matope kwanza. Tukubali kuoza kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Watu waseme, watu wache, watu watukatae tu. Lakini kama uko na uhusiano na Yesu Kristo, ndipo ataweza kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuja kukufufua ijapo hauna uhusiano. Inatakiwa ukue kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani Yesu Kristo anaweza kuja na anene na maiti, maiti asikie sauti ya Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha hata wewe kazi yako ambayo imekufa, Yesu Kristo anapokuja akinena kwa hiyo kazi ambayo imekufa, itafufuka kwa jina la Yesu Kristo. Hata hiyo huduma yako ambayo imekufa, yeye akashuka siku ya leo anene juu ya hiyo huduma, itafufuka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndoa yako ambayo imekufa itasikia sauti ya Yesu, itasikia sauti ya Yesu, itasikia sauti ya Yesu, itasikia sauti ya Yesu, itasikia sauti ya Yesu. Umaskini inasikia sauti ya Yesu, laana yote inasikia sauti ya Yesu, madhabahu yote inasikia sauti ya Yesu, zinaanza kutoroka, zinaanza kutoroka, zinaanza kutoroka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen kama unaamini. Sema amen kama unaamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kuwa na magonjwa ya extra ambayo ukijikuta hospitalini, wadaktari wanaketi wanaanza kudiscuss ile magonjwa kwa sababu ni extra. Hawajawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Hawajawahi kusikia ile ugonjwa ambayo uko nayo kwa sababu ni extra. Umeweka watu kazi kwa ajili ya magonjwa yako kwa sababu ni magonjwa ambayo haiwezekani tena. Bwana Yesu asifiwe. Hawajawahi kusikia na tena hawana tiba, hawana suluhisho nyingine. Jambo ambayo wanaweza kukuambia kwamba ni kifo. Amen. Kwa sababu ni ugonjwa ambaye hata katika masomo yao hawakusoma. Lakini huyu Yesu Kristo ni mweza yote. Katika Luka 1:37 inasema ya kwamba hakuna jambo lililo gumu machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko na ugonjwa ya extra ambaye ilishinda madaktari, hata kama uko na saratani, hata kama uko na ugonjwa ya ukimwi ambaye madaktari walisema ya kwamba hii tuna prevent tu, hatuna tiba, hii tuna prevent tu. Yesu Kristo anapoonekana, kwa sababu yeye ni chemchemi ya uzima, anaachilia uponyaji, anaachilia uponyaji, anaachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi yale waliosema, lakini tunachipuka, tunachipuka. Haijalishi waliosema juu ya maisha yetu, tunachipuka. Haijalishi waliosema katika biashara yako, unachipuka, unachipuka kwa jina la Yesu Kristo. Nani anaamini? Nani yako tayari kuchipuka siku ya leo katika huduma yake? Nani yako tayari kuchipuka siku ya leo mahali ambapo amefika mwisho? Inatakiwa uchipuke, uanze kutoa majani, utoe miche. Bwana Yesu asifiwe. Watu waanze kuona matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukutazame, ili tuanze kukufuata kwa sababu uko na matunda. Ulichipuka ukamea, ukatoa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatakiwa tuanze kukufuata kwa sababu we ni baraka. Amen.
Inatakiwa na wewe pia uanze kukomboa watu kwa sababu we ni Musa. Umekutana na Yesu Kristo akakufanya, akakuchipua na fimbo lako akatengeneza tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akachipua fimbo ya Haruni. Amen. Ninarudi mahali pale. Na sisi pia tunaweza kuja hivi ibada, tuko na mahitaji mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza leta mahitaji yetu kwa Bwana na unakuta hatutoki na jibu. Wachache ndio wanatoka na jibu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale fimbo iliweza kusanywa 12, lakini jibu iliyoonekana ni moja tu. Amen. Jibu iliyoonekana ni moja tu. Fimbo ambayo ilichipuka ni moja tu. Kumaanisha tunaweza tafuta Mungu kwa bidii, lakini hatutoki na jibu. Kwa nini hatutoki na jibu? Uhusiano wetu na Mungu hauko. Tunanungunika tunapofika mwisho. Tunanungunika wakati tunapitia majaribu. Tunakata tamaa, tunasahau ya kwamba Mungu alinena ya kwamba Kanani lazima tufike. Amen. Mungu alinena ya kwamba lazima tubarikiwe. Mungu alinena ya kwamba amani ni sehemu yetu. Lakini haya tunayopitia tusiyaogope. Amen. Jangwa ambaye tuko tusiogope. Tukibaki watifu, Mungu atafungua njia nyingine. Amen. Tukibaki watifu, tukimwogopa Mungu, tushike ile sauti ya kwanza, ye atatufungulia. Ye atatusaidia. Amen. Using'ang'ane na mawazo yako, using'ang'ane na akili zako. Amen. Tamani sana Mungu akupe ufunuo. Kuna vita vingine hatuwezi kupigana, kuna vita ingine tunashinda kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi, Sauli alikuwa anamfuata ili aweze kumua. Daudi alipofika kwa mfalme wa Ufilisti, watu wakasema, si huyu ambaye aliua watu wengi kuliko Sauli? Si huyu ambaye aliua Goliath? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini amekuja mahali hapa? Kumaanisha amekuja na lengo mbaya. Amen. Watu wakachukua Daudi kupeleka mbele ya mfalme. Daudi, Mungu akampa ufunuo ya kwamba mahali hapa nikienda ninajiinua nitauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka nijifanye kichaa. Daudi akajifanya kichaa na hata mate ikandondoka. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akawa kama kilema, na mfalme alipoona akamdharau, akasema huyu ni mtu gani ambaye mmeleta mahali hapa? Kumaanisha kuna vita zingine hatuwezi kung'ang'ana na akili zetu. Kuna maisha ambayo tunapitia zingine, changamoto zingine hatuwezi kung'ang'ana na akili zetu. Tutamani sana Mungu atupe ufunuo. Mungu atupe ufunuo. Mungu atuongoze. Mungu atunenee, atuambie ya kwamba ni wakati wetu, ni wakati wa shetani, ama ni Mungu ndiye anatupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Kwa hivyo mpendwa, ninataka tusimame kwa miguu. Tuambie Bwana jambo. Nina hakika ya kwamba kuna watu walikata tamaa ya kwamba hawawezi tena. Kuna watu walianza huduma yao, walipoona jinsi wanashuka chini, neema inashuka, nguvu za maombi inashuka, wakakata tamaa tena. Amen. Kuna watu walianza biashara zao, biashara ikaanza kuwa na changamoto, walikata tamaa tena, wakasema ya kwamba hawawezi kuchipuka tena. Lakini neno la Bwana inasema hii ndiye wakati ambaye nyumba ya Yakobo itapata mizizi na itaanza kuchipuka. Pendwa, hakuna wakati mwingine, ni wakati ndio huu ambao unaweza kuambia Bwana ya kwamba leo ninataka nichipuke tena, unipe nguvu tena, ninataka ufungue kinywa chako uanze kunena kwa jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana unachipuka siku ya leo. Achilie mizizi katika huduma yako, achilie mizizi katika ndoa yako, achilie mizizi katika mipango zako, maono yako ambayo ulikata tamaa ukasema ya kwamba sitaweza tena. Ambia Jehova, ninaomba nichipuke kupitia ibada hii, ninaomba nichipuke. Omba tu kuchipuka, omba kuchipuka. Ambia Bwana Yesu Kristo, niwe ninakutegemea siku ya leo. Wewe ndiye chemchemi ya maji. Siwezi kuchipuka ijapo sijakuja kwako ili umimine maji juu yangu. Kwa hivyo Baba, niwe ninakuita siku ya leo, ninakutegemea. Mali ambapo walinikata, ninaomba kuchipuka, ninaomba kuchipuka, ninaomba kuchipuka, ninaomba kuchipuka. Mwambie akusaidie. Yeye aliyesimama na Yusufu wakati wa ndugu zake walimkata, wakadhani ya kwamba Yusufu amefika mwisho tena, lakini Yusufu kumbe alikuwa anachipuka, alikuwa anachipuka. Alienda kutengenezea ndugu zake makao Misri. Ambia Jehova, na mimi pia siku ya leo Yesu, ninachipuka, ninachipuka, ninachipuka. Maroho zote zilizokufuata kukuzulia, ambia Jehova ninakataa kwa jina la Yesu. Ambia Bwana ninakataa kwa jina la Yesu. Hiyo maskini inayokuzulia, ambia Bwana ninapinga yote inayonizulia nisichipuke leo, ninakataa wa kawaida wote, ukawaida wote ninakataa. Ambia Jehova akusaidie ukue katika lengo lake, ukue katika kusudi lake, na we pia akuchague ukue chombo ya kukomboa watu ambaye wako katika giza, ukue chombo ya kukomboa wana Misri, wale ambao ni watumwa, wale wanaoteswa. Ambia Jehova achilie roho yake ndani mwako, na we uanze kuchipuka, uanze kuchipuka, uanze kuchipuka. Changamoto yote umekuwa ukipitia, ambia Jehova akuondolee kwa jina la Yesu, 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 akuondolee kwa jina la Yesu. Omba, omba kwa jina la Yesu. Omba, omba kwa jina la Yesu. Omba tu, omba tu. Ambia Yesu akusaidie, ambia Jehova akusaidie. Anapozungumza na ule mwanamke anasema ya kwamba ungejua ungekuja kuanywa haya maji. Ukiyanywa hautahisi tena kiu. Ambia Jehova, ijapo kuna mali nilikuwa ninazulia nisichipuke tena. Ule mwanamke aliposikia Yesu Kristo na kumpokea, akaanza kuchipuka, akaanza kutangaza Injili, akaanza kwenda kuambia watu ya kwamba kujeni muone, kujeni muone, nimekutana na miujiza. Ambia Yesu Kristo, ninakuhitaji siku ya leo, ninaomba nikupokee, ninaomba nikupokee, nipe maji nikunywe, nipe maji nikunywe, ninaomba kuchipuka, ninaomba kuchipuka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova. Yesu, tunakuhitaji Mungu mkuu. Jehova, tumekukimbilia jioni leo Yesu. Hatuna mwingine Bwana. Kupita hali yetu Yesu Kristo, machungu, kazi zetu Baba, huduma yetu Yesu Kristo, ndoa zetu Jehova, mapito tumepitia, tukadhani ya kwamba hatutaendelea tena, tukadhani ya kwamba hatutafika tena katika lengo. Lakini Yesu, hii ujumbe itusaidie, itutie ujasiri tena, itutie nguvu tena Baba. Rejesha matumaini, rejesha matumaini, rejesha matumaini, rejesha amani tena. Maswali yote tumejiuliza, Yesu Kristo, utupe nguvu siku ya leo, utupe nguvu siku ya leo. Tunapotoka mahali hapa Baba, utuwezeshe Jehova. Asante Mungu mkuu, asante Yesu, unaweza Jehova, unaweza Bwana. Pokea sifa na utukufu, uinuliwe Yesu, imidiwe, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na takuamini. Amen. Amen. Piga Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Wangapi wamebarikiwa? Wacha nione kwa ishara ya mikono. Kama umebarikiwa, pigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu kwa utukufu wake. Amen. Shika sadaka yako, kujitolee Bwana.